Wakenya wenye wako Gulf, hii video ni yenu. Wakati ambao unafanya kazi Uarabuni, nilikuambia ukaange tu ukiwa umejipanga. Walai Waarabu ni wale wale. Ukue kemboi, ukue unafanya kazi kwa contract, kaa ukiwa ngangari, kaa ukiwa umejipanga. Na by the way, ukifika Gulf, danganya watu wa Kenya, miezi 3 za kwanza zinakuanga za kuangaliwa haulipangwi. At least you save hiyo pesa ya miezi 3. Anza kuwatumia pesa mwezi wa 4. Na usiwaonyeshe ati unalipwa mamilioni ya pesa. Hata saa zingine wadanganye umeharibu kitu kwa nyumba wakakukata mshahara yote. Ukiwa Uarabuni, avoid friends by all means. Hata kama itawezekana wa block. Ukiwa Uarabuni mamako akikuletea ushenzi, block her. Kuna wamama wengine hapa, wazazi wengine hapa, wanafanya watoto wao wenye wako Uarabuni wajirushe kwa ghorofa, wakunywe sumu, wajinyonge huko. Juu ya ati kila saa, oh tupe, oh tupe, oh baba amemeza shoka, oh mtoto wako amemeza sindano, oh sijui nini, sijui nini, sijui mimi na mimi wembe imepita. Eish. Yaani wewe mwenyewe hata huwezi save hata shilingi. Don't entertain them guys. Especially kama wewe ni first timer. Try as much as you can uweke pesa vizuri. Utaona ukiwa na 300 kwa akaunti yako uone kama hizo ni pesa mingi. Lakini hiyo pesa hapa Kenya ni kama ni 5000. Juu utafika Kenya, unataka kupiga sherehe. Unataka kufanya maybe 1, 2, 3. Unataka kununua kitu. Unataka kununua kashamba. Unataka kununua kagari. Unataka kuanzisha biashara. By the way, wacheni niwaambie kama unakuja Kenya kuanzisha biashara, shika 700 kwa mkono. Uanzishe biashara ya 300, hiyo pesa ingine ikae kwa account. Biashara by the time inashika, inakuanga, yani it takes like 3 to 4 months ndio ipeak. Kumaanisha mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu utakuwa unatoa rent kwa mfuko. Kumaanisha mwezi wa kwanza, wa pili, kwa wa tatu unaweza kuwa hata unatoa pesa ya stock kwa mfuko. Biashara sio rahisi hapa Kenya. Biashara sio rahisi hapa Kenya, nawaambia Wakenya wenzangu. Mi hata naambianga mtu kama uko Uarabuni na ulipata place poa, we fanya kazi, fanya kazi hata kama utafanya kazi miaka 10. But ukuwe unakuja Kenya, unajaribu, unarudi, unajaribu, unarudi. Juu Kenya sahi si kurahisi. Na kama itawezekana, nunua tu kashamba mahali. Ukiwa Gulf, ukuwe unapanda mahindi, maharagwe, unatuma watu wanaenda wanakulimia. Wakati wa kuvuna, unavuna, unauza hizo nini, unapata pesa. Na ukiwa Gulf, mimi nashindanga kuwaambia, ni vizuri kununua tu mahali. Utakuwa unasema at least, hii shamba, saa yenye nilikuwa Gulf, niliinvest kwa hiyo shamba. Hizo ndio pesa zangu za Saudi Arabia, za Qatar, za Kuwait, za Jordan. Na kama unafanya kazi Uarabuni, kaanga na maybe 2,000 kwa mfuko. Table do turns. Unasikia Mwarabu akikwambia jilipie fare, jilipie ticket, uende, mimi sikutaki, sijui bla bla bla. Na juu saa zingine wanaonanga ni kama hamna pesa. Na mtoe hii mentality ya ati pesa ya Gulf haisaidiangi. Toeni hiyo kitu kabisa kwa akili yenu. Toeni hiyo kitu kabisa kwa akili yenu please. Na kuna watu wananiulizanga Ivano, kama nimelipiwa flight ya kwenda Kenya na kurudi na nikose kurudi tena Saudi Arabia, wataniblock kama itakuwa aje, naweza enda country ingine. Hapa inakuanga hivi. Kama uko Saudi Arabia umelipiwa tiketi ya kwenda nyumbani na ya kurudi, what really happens ni kumaanisha hukupewa exit nini. So, ukikosa kurudi kwa hiyo nyumba, Hakuna vile unaweza fanya kazi Uarabuni, kazi Saudi Arabia, kwa sababu iqama yako itakuwa inasoma uko Saudi Arabia kwa hiyo nyumba mpaka ile siku watakutoa. So wanaweza kukutoa after 5 years, after 3 years, wanaweza kukutoa immediately ukiwaambia, ukiwaongelesha vizuri. Wakikutoa unaweza rudi different house. Wakikosa kukutoa unaweza enda Qatar, Oman, Jordan, Dubai. Kuna watu wananiuliza, Ivano, between hizi kazi za house to house na kazi za contract ni gani iko sawa? Mimi hapo wacha niseme zote tu ziko sawa. Juu hujui Mwarabu wenye utaenda kuangukia, unaweza angukia tu wa nini. Kama wewe ni wa house to house, house ni house ni kumaanisha maybe utaenda kwa nyumba ufanye maybe hata mwezi mmoja ama 3 weeks ama one week, urudi kwa ofisi, utoke kwa ofisi uende ufanye kwa nyumba ingine. Yaani hivyo. So inakuanga hivyo yaani. Na kama wewe ni first time, wakati ambao unatoka Kenya, uombe sana, maombi inasaidianga. Omba sana, ambia Mungu akupee boss wazuri. Ambia Mungu akupee tu boss wazuri. Boss wenye hawatakuwa wanakusumbua. Hmm? Na saa zingine guys, ukiwa tu Uarabuni, omba, vunja hiyo madhabahu. Kumbuka, ulitoka hapa ukiwa Mkristo ukaenda kwa Waislamu. It's good to kuvunja madhabahu, unatoa sacrifice, unatoa fungu la kumi. Ukiwa Uarabuni, toa fungu la kumi, toa thanksgiving. Hiyo pesa inasimamianga hiyo pesa ingine yenye imebaki. Hmm? Ukiwa Uarabuni, kaa vizuri na Waarabu. Wengine wanapeanga mtu tips. Na ukiwa Uarabuni guys, usiambie kila mtu unaenda Uarabuni. Huyo jirani yako mwenye unaona kama ni rafiki yako, ndio atakuroga. My friend, atakuroga ukimwangalia. Trust you me. Ukienda Gulf, funga mudomo. Let action speaks louder than words. Wacha waone. Hmm? Wacha wao waone mpaka waulize, kwani huyu ako wapi, alienda wapi, sijui nini. Unajua sasa majirani wako wanafikirianga the moment unapanda ndege, unaenda kukua milionea. My friend, kuna majirani wako hawalali juu yako. Wanakuendea usiku na mchana, ndio usifaulu. Juu ulipanda tu ndege. Ndio maana unaona watu wengine wako Amerika, kazi yao ni kukunywa, kazi yao hata wanalipwa pesa mingi, lakini hakuna kitu wanafanya. Walirogwa. Sana sana Wakisii, and I'm sorry to say this, we.